Mwingine tunakutana tena kuzungumza ma story ya town hususa katika swala zima la kimichezo, na nikwambie kwamba ndivyo ambavyo tunaelekea kulitamatisha dirisha la usajili, na baadhi kama sijakosea tumebakiwa na siku 2 kulitamatisha dirisha hili la usajili ndani ya TFF chini ya bwana Wallace Karia. Sasa by the way, mbele yenu hapa niko na mchambuzi wa masuala mazima ya kimichezo na atazungumza mengi. Jina lake anaitwa Mchambuzi Sosi. Amekuwa akitrendi sana katika mitandao ya kijamii, amekuwa akizungumza michezo popote ulipo duniani. Nikukumbushe kwamba kabla tujaendelea kupitia YouTube channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Na pia katika upande wa comment tumetoa fursa kwa wewe Mtanzania popote ulipo duniani, tuambie kwamba unatazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa tuambie tu mkoa gani, pia kama upo nje Tanzania pia usihofu, tuambie bwana tusikilize kutazama kutoka nchi gani. Mbeleni nipo na mchambuzi Sosi. Mchambuzi Sosi, mambo vipi brother?
Eh bwana, fresh, mambo vipi?
Bwana mimi niko poa na tumepata habari ambayo imemake headline kweli kweli katika mitandao ya kijamii hususan katika swala zima la kimichezo, na kumbuka tunaelekea katika kipindi cha usajili cha kutamatisha, si ndio? Kama sijakosea. By the way, umejipangaje katika msimu unaokuja?
Yeah, kila mmoja anasubiri kuona msimu unaokuja kwa sababu huwa tuna miss moments za football. Sisi watu wa mpira tuna vipindi vyetu vinavyoisha, hakuna mtu ambaye atamani ligi irudi. Msimu 2022 2023 tuliona ushindani wake, namna ambavyo vilabu vilionyesha ushindani kuanzia kwenye NBC Premier League ambapo Young Africans alikuwa bingwa, lakini kwenye Azam Sports Federation Young Africans alikuwa bingwa, lakini kwenye Champions League ambako Simba alifika robo finali, lakini kwenye Confederation Cup pia ambako Young Africans alifika robo finali. Kwa hiyo kila mmoja huwa ana miss moments kuona, kwa sababu ni wakati ambao mpira ni mchezo ambao unatukutanisha pamoja. Mpira ni mchezo wa furaha, lakini kuna moments zake zile za kubishana, bwana Mayele na John Bocco nani ni mkali yao na Shomari Kapombe nani ni mkali. Kwa hiyo si actually kuelekea msimu unaokuja kila mmoja huwa ana mapokeo ambayo anayataraji, ana expectations kadiri ambavyo timu zimefanya usajili. Unaona Young Africans wamesajili, unaona Simba wamefanya usajili, unaona Azam wamefanya usajili, lakini the same kwa Singida Big Stars. Lakini sio hao tu, na vile vilabu vingine 12 ambavyo viko ligi kuu, namna ambavyo vinafanya usajili. Kwa hiyo kila mmoja sasa yuko na shauku kubwa kuona ule usajili ambao umefanyika unaenda kuleta ushindani wa namna gani. Simba amefanya usajili, usajili huu ambao ameshaufanya unaenda kuleta ushindani wa namna gani. Yanga amefanya usajili, kuna baadhi ya wachezaji ambao wameondoka. Mabadiliko haya kwa namna moja au namna nyingine yanaenda kuleta ushindani kwa namna gani. Kwa hiyo it's actually kila mmoja anasubiri anakaa kwa subira kubwa kuona namna gani ambavyo patakuwa na ushindani kuelekea msimu 2023 2024.
Sawa, tumepata story nyingi sana za kipindi hichi cha usajili na hususan tunaelekea kutamatisha kabisa, huku vilabu vimekuwa viking'ara sana na pre-season zao zimefanyika sehemu mbalimbali. Nikizungumzia Young Africa pale Avic Town ambapo ndo kambi zao zilipo chini ya kocha wao Miguel Gamondi, lakini pia nikizungumzia Simba Sports Club kama sijakosea, wenyewe wako Uturuki. Lakini pia nikizungumzia Azam FC matajiri wa Chamazi wenyewe hapo Tunisia, na tulipata story ku make headline mara baada ya Faisal Salum Fei Mtoto kukutana na Baba Nabi, na picha hiyo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kwa habari ambayo imenifikia hapa mapema kabisa, nikasema kwamba mchambuzi Sosi nikutafute tuzungumze swala hili ambalo limehappen this time. Unajua swala zima la mchezaji yani Bangala ambaye amekuwa akitrendi sana katika mitandao ya kijamii. Nakumbuka alikuwa MVP, ashakuwa MVP kama sikosea ndugu yangu. Na tumepata taarifa kwamba huenda akatimkia kwa matajiri wa Chamazi. Vipi hapo?
Yeah, I think it was just a matter of time. Ilikuwa ni swala la muda. Quality ambayo yuko nayo yani Kibangala. Ilikuwa ni swala la kushangaza kuona Young Africans hawamtambulishi kwenye ile siku ya kilele cha wiki ya wananchi, Yanga Day. Watu wengi tulijaribu kujiuliza sababu, lakini mwisho wa siku tukafikia conclusion kwamba yawezekana ni sababu ya nje ya uwanja, lakini kwa ndani ya uwanja no doubt hakuna timu ambayo hasa zaidi kwenye ligi ya Tanzania isingehitaji kuwa na mchezaji karibu ya Yannick Bangala. Anajua kucheza kama kiongozi uwanjani.
Anamudu kucheza nafasi zaidi ya moja, anacheza eneo la ulinzi, lakini pia anacheza eneo la midfield. Wakati ambao tumezungumza alichukua MVP Tanzania, ni msimu ambao tulimuona kwa kiwango kikubwa alicheza kwenye eneo la midfield kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini sio kucheza tu, achilia, angalia quality ambayo amekuwa akionyesha. Ni mtu ambaye anakuwa kiongozi kwenye eneo ambalo anasimama. Kwa hiyo baada ya Young Africans kuto kumtambulisha kwenye ile siku ya wananchi, I mean kwenye kikosi cha Young Africans cha kuelekea msimu 2023 2024, it was probably lazima angeibukia tu kwenye hivi vilabu vikubwa, either Simba au Yanga, kwa sababu quality hiyo anayo, experience hiyo anayo, lakini pia effort hiyo anayo. Kwangu mimi sio jambo la kushangaza Yannick Bangala kwenda kwenye kikosi cha Azam FC. Of course nadhani naweza kuthibitisha ni deal done. Young Africans wamevuna shilingi milioni 100 za Kitanzania kwa kufanya biashara na Azam FC kwenda kwenye kikosi cha kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Na Azam kwa mara ya kwanza walijaribu kufanya mazungumzo na Yannick Bangala baada ya mechi ya Azam ya FA kule Tanga, na Yannick Bangala alionyesha nia ya kutaka kujiunga na kikosi cha Azam FC kwa sababu ndani ya msimu uliopita Yannick Bangala hakuwa na mahusiano mazuri na mwalimu Nasreddine Nabi. Kwa hiyo alifikiria pia juu ya kutafuta changamoto sehemu nyingine. Achilia mbali ripoti ya mwalimu Nasreddine Nabi aliyeondoka kwenye kikosi cha Young Africans iliondoka na Yannick Bangala, hakuwa sehemu ya mpango kazi wa kikosi cha Young Africans msimu 2023 2024. Kwa hiyo it was matter of time. Young Africans wenyewe walikuwa wanafahamu, lakini pia hata Yannick Bangala alikuwa anafahamu kwamba kwenye ripoti ya mwalimu Nasreddine Nabi alikuwa hahitajiki, sio kwa sababu ya sababu za uwanjani, lakini sababu za nje ya uwanja. Kwa hiyo baadaye Young Africans walifikiria juu ya kumtoa kumpeleka kwa mkopo kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate, lakini Yannick Bangala hakuwa tayari kutolewa kwa mkopo kwenda kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate. Baadaye Azam FC wakafanya assumption, wakaamua kwenda mezani kuongea na Young Africans. Na kwangu mimi ni usajili mzuri kwa Azam FC. Nadhani ni kama wameenda kuibomoa Young Africans baada ya kumchukua Faisal Salum. At the first time ilikuwa kwa Faisal Salum, wakamalizana kwa Faisal Salum, wameenda kuingia kwa Yannick Bangala. Kwa hiyo kwa Azam FC kwangu mimi niwapongeze, ni biashara nzuri, lakini kazi walionayo ni kuangalia kati ya wachezaji wale walionao, kwa sababu tayari walikuwa na wachezaji 12 wa kigeni, waangalie atatoka nani ili aweze kumpisha Yannick Bangala. Lakini naamini nitaiona Azam ya tofauti sana msimu uliopita. Usajili ambao wameufanya huu akina Faisal Salum, akina Yannick Bangala, akina Alassane Diao, sitaki kuamini utaishia kuiona ile Azam ambayo tumekuwa tukiiona kwenye misimu mitatu, misimu minne ya nyuma. I believe kuna intensity ambayo inaenda kuongezeka kwenye kikosi cha Azam FC. Kwa hiyo issue ya Yannick Bangala, it was just a matter of time, ilikuwa ni issue ya muda. Ilikuwa lazima aondoke kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na sababu ambazo tulikuwa tunazisikia nje ya uwanja. Mara kadhaa tulisikia hana maelewano mazuri na mwalimu Nasreddine Nabi, lakini tuliwahi kusikia pia kuna wakati ambao wanashinikiza ile migomo ya chini chini kwa wachezaji. Kwa hiyo hata management ya Young Africans pia bado ilikuwa inajaribu kutendea kazi mapungufu ambayo ameonyesha kwenye ripoti ya mwalimu Nasreddine Nabi. Kwa hiyo kwangu mimi kuondoka kwa Yannick Bangala nadhani kumechagizwa zaidi na sababu ya nje ya uwanja, sio sababu za ndani ya uwanja. Na of course ndo football jinsi ilivyo. Ukishasajiliwa uwezi ukakaa sehemu muda wote. Always mimi huwa naamini watu wa mpira wanapaswa kujiandaa. Kila mtu ambaye anakuja kwenye timu atapita, hivi vilabu ndo vitabaki. Kwa hiyo Yannick Bangala naamini huu ni wakati wake mpya kufungua kurasa mpya wa kazi. Tanzania ilimpokea vizuri msimu wake wa kwanza, anakuwa MVP. Msimu wa pili hakupata game time kubwa. Nakumbuka game ya finali Young Africans anashinda goli 1-0 dhidi ya US Mwarja. Yannick Bangala hakupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni swala la muda na hichi kilichotokea, na Young Africans washukuru wamepata pesa milioni 100, sio mbaya. Msimu huu wamepiga hela sana, wamemuuza Fiston Mayele zaidi ya bilioni 2.5, wamemuuza Faisal Salum zaidi ya milioni 200, wamemuuza Yannick Bangala milioni 100, Juma Shabani pia taarifa zinasema yuko sokoni. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni swala la muda kwa Yannick Bangala kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans.
Yes, kwa kumalizia swala zima la Yannick Bangala na asili ya mashabiki watamisi kwa makubwa ambayo ameyafanya na alishakuwa MVP katika misimu iliyopita kama sijakosea, lakini pia ni Mkongomani.
Pengine la kuambia mashabiki wa Young Africa kwa hatua ambayo Young Africa wanachokifanya, lakini pia katika msimu unaokuja juu ya kuuza Yannick Bangala na kiujumla.
Yeah. Mashabiki wanapaswa kuwa tayari kwa safari mpya bila ya uwepo wa Yannick Bangala, kwa sababu walishazoea kuona wakipata huduma ya Yannick Bangala. This time around Yannick Bangala hayupo. Kwa hiyo kama mashabiki kwanza wanapaswa kujiandaa kwamba Young Africans inaenda kuanza msimu mpya wa 2023 2024 bila ya uwepo wa Yannick Bangala, lakini pia wanapaswa kuwa tayari na impact ambazo zitatokea. Yawezekana ikawa ni negative impact au positive impact, zote lazima ukubaliane nazo. Mchezaji anavyoondoka kunakuwa na matokeo kwenye lile eneo ambalo ameliondoka. Kama backup yake imekuwa vizuri, basi si actually mtu ambaye ameingia kama atakuwa bora, basi wachezaji hawatokumbuka. Lakini kama mtu ambaye ataingia kwenye kikosi hataweza kukidhi kile kitu ambacho amekuwa akikitoa Yannick Bangala kwenye kikosi cha Young Africans, I believe wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki pia lazima watakumbuka kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Yannick Bangala. Kwa hiyo they should get ready.
Basi sawa, nikushukuru.
Shukrani sana.